Mkutano uliowaleta pamoja magavana, manaibu wao na viongozi wakuu katika muungano wa Azimio chini ya kinara wao Raila Odinga ulitumika kama jukwaa la muungano huo kuendelea kuishtumu serikali ya Kenya Kwanza, hasa Rais William Ruto. Shutuma hizo zinatokana na utata unaozingira makamishna wanne wa IEBC, Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi. Katika taarifa iliyosomwa na gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o, wanaazimio sasa wanashinikiza kuondoka afisini mara moja kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wawili Boya Molu na Profesa Abdi Guliye.
The revenge mission the regime has embarked on against conscientious commissioners of the IEBC who had the audacity to reject the electoral coup perpetrated by the IEBC chair Wafula Chebukati.
Yanajiri haya wakati Rais Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga wamejibizana katika mtandao wa Twitter, ambapo Ruto amemshutumu Raila kwa kuwatetea makamishna anaodai walinuia kuzamisha taifa katika mchafuko ya uchaguzi. Raila naye anasisitiza sharti sheria iruhusiwe kuchukua mkondo wake pasi na kutatizwa na serikali. Mbali na hayo, wanaazimio wamekariri msimamo wao kuhusu vyakula vya GMO. Sasa wanaitaka serikali ihudumie Wakenya na kujiepusha na siasa wanazojihusisha nazo ambazo wanasema hazifaidi yeyote. David Kagina, K24 Weekendi.